Mjia.
A great 20, the trustworthy person will get a rich reward, but a person who wants quick riches will get into, read it for yourself, read it for yourself. You will get into trouble. You will get into trouble. A person who wants quick riches will get into trouble. Ndio leo kumwoa binti mpaka kwanza uwe na vitu, kwa sababu unakuja kumkwamua kiuchumi. Kwake ndoa ndiyo mkukuta, mkakati ndio mkukuta. Ana maswali kama yote, kazi yako, salary slip, anakuuliza maswali kana kwamba ni afisa mikopo wa CRDB Bank. Anataka umwambie umwonyeshe salary slip, umwonyeshe bank statement. Yaani anakuuliza unakaa wapi? Na mpaka mtego huo ni mtego huo. Usijibu kwa haraka, anafahamu. Ukisema unakaa Msewe, anajua Msewe wanakaa watu wa namna fulani tu. Unakaa wapi? Wanakaa Mikocheni. Anakuambia ipi? A au B? Sababu anafahamu A wanakaa Hohehahe, B ndio wenyewe. Sema nakaa Mikocheni, sijisikii amani. Unakaa Mikocheni A, sijisikii amani. Mikocheni B. Kama nakuelewa vile. Kwa ungependa harusi iwe lini sasa? Na ukitaka umloge kabisa unakuwa na gari, hata kama ni ya Uber, unakuwa na mafunguo za gari. Unakuwa na funguo kama hizi, alafu unakuwa na kasimu. Unazungusha hivi. Unakuwa na simu. Unaweka hivi. Ajue tu brand ni iPhone. Chukua hata ya kuazima, chukua hata ya kuazima. Dada, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Sasa bro, sikiliza basi. Hiyo nyumba basi ishe basi. Sawa, najua hata kama ni gorofa, najua ndio, na hata kama ni gorofa basi isichukue muda mrefu. Mimi na mipango mingine bana. Nataka kuoa. Yes. Alafu si ile room ya pale, ile master ile baranda ile, yes, ya. Kwa sasa pale ile sehemu mweke pia sehemu nyingine pia kama sehemu ya kupumzika mtu na mume. Yes. Kwa lini hii nyumba inaweza kaisha? Asante. Mafundi bana. Wanasumbua sana. Mafundi bana wanasumbua sana, najua ile mafundi. Hapo sasa kaka hapo sasa milima imeshushwa, mabonde yame bado potoka. Dada, nimekupenda. Hata mimi pia kweli ninavyokuona kabisa ni mtu wa Mungu, uko na kubwa sana, wewe ina shida kaina, umeokoka, unampenda, wewe unavyoonekana tu wewe una star, umeokoka, yaani wewe ni mtu wa Mungu kabisa, haina shida kabisa. Nasikia amani, nasikia amani, asikia amani, ameona dalili za mkukuta. Mkukuta ni mpango wa kuondoa umaskini Tanzania na kukuza. Okay, mkukuta ni mpango wa kuondoa umaskini na kukuza uchumi Tanzania. Sasa ile Tanzania wewe iondoe, unaitwa nani? Nani? Betha. Kwa hiyo ni mkukume. Mpango wa kuondoa na kufuta maskini na kukuza uchumi wa mele. Wewe unaitwa nani? Mkukufa. Mkukufo. Wewe unaitwa nani? Nani? Alfonsina. Unaona? Mkukua. Ndio mabinti wamejiingiza kwenye mahusiano ya hatari ya mpagani ambaye amepangwa sana. Ameeleza baba uelewi tu baba, huyu mtu anampenda Mungu.
Anakufuatilia sana kwenye mtandao. Amesubscribe channel yako. Anakukubali sana baba. Anampenda Mungu ingawa ni Mkatoliki. Na ni follower wako. Yaani yeye hata ujenzi pia anasema mkiwa na ujenzi ni mshtue, atasupport. Na pia ana